Waziri, vile unavyoelewa saa hizi hali ya ukame ni mbaya sana ndani ya Kenya mzima, but northern Kenya is worst, starting from Turkana to Isiolo to Mandera, Garissa and all other Asalot counties. And I know the government has mechanism in place to make sure that people are supplied with food. And also Isiolo County is going to do the same very soon.
Waziri na waziri wa asala akiwa hapa hivi, tukiwa tunaongelea mambo ya wetlands, saa hizi Isiolo yetu iko katika hali ya drought. Gavana wangu amejikakamua. This is an emergency ya kuhakikisha kuwa jamii yetu na mali yote haitaweza kuwa wasted. Kwa hivyo kwa zile mikakati ameweka, we are undergoing an emergency ya drought. As much as the county inajipanga kuhakikisha kuwa imehakikisha kuwa watu watapata msaada ya chakula, wanyama watapata msaada ya chakula. Saa hizi tuko na wageni wengi wa kutoka nje, kutoka Laikipia, Samburu, Marsabit, kwa sababu ya hii competition for the pasture na hii maji kidogo, kumekuwa na conflict, lakini nashukuru our administration through the national government wameweza kuhakikisha kuwa hawa wageni wametoka. Naamini amani itarudi Isiolo, kila mtu aweze kuhakikisha kuwa ameishi na amani, biashara yake inaendelea vizuri. Manifesto ya gavana wangu, item number 1 kwa manifesto ni ya amani. Amani ya mfanyabiashara, ya mfugaji, mkulima na yeyote ambaye anaishi ndani ya kaunti ya Isiolo. Wageni wote ambao wanataka kuingia ndani ya Isiolo lazima waelewane na wenyeji. Hataki mambo ya kifua. Kwa hivyo mambo ya protection ambayo tunataka, tumesikia kuna Kuro Bisan Owo. Those are assets ambazo zinahitaji ziwe protected kwa sababu ni ya jamii.
Isiolo tuko na shida kubwa sana ya insecurity, imeharibu hii town, na leo nataka kuambia wale wakora ambaye wamesumbua Isiolo for the last one month. Hata juzi 3 days ago, mama yangu mzazi ambaye ako na 90 plus years old, ambaye unajua wamama wakizeeka wanataka kuona mbuzi hapo mbele yao, marisasi inalio hapo jirani yake, ameshindwa kulala kwa boma yake, inabidi mimi nipatiane security yangu iende kuchunga mama. Mimi niko na security ya kupatia mama achungwe, na wananchi ya kawaida watachungwa na nani? So mimi kama gavana nilitafuta rais, tukaongea na rais, rais akaongelesha waziri wa usalama wa ndani, wakili Kipchumba Murkomen, akamwambia tafuta gavana, tukaongea na waziri, hata jana tukaongea naye mwisho. Wale wakora ambaye wamesumbua sisi, hatuwezi taka kutaja majina ya jamii, lakini kama wewe ni mkora, uwe Mturkana, uwe Msamburu, tutadili na wewe bila huruma. Na vile tunaongea na nyinyi hii wiki, mtaona serikali imejaa hapa, hatua ichukuliwe. Wale ambaye wameiba ng'ombe zetu na mbuzi zetu na wakaua watu, niko na waiga, hiyo tabia hamtarudia tena. Niko na waiga. Hatuwezi ongoza kaunti ambaye watu wanamwaga damu kila siku ati kwa sababu ya kuja kunyakua mifugo ya mtu. Unanyakua mifugo ya mtu, unapiga mtu risasi anakufa. Jana usiku saa 5 nilikuwa kwa ule kijana ameuliwa jana pale Bulapesa. Saa 5 ya usiku. Unaangalia hiyo mama, mama hope yake ilikuwa ni huyo kijana. Alafu wakora wanakuja wanampiga risasi mchana bila aibu, with a lot of impunity, na wanaenda. Their days are numbered. Na president ametoa amri, hatua ichukuliwe, bunduki zirudishwe, wahalifu washikwe, ng'ombe irudishwe, hiyo mlima ivunjwe kabisa vile walifanya huko North Rift.
Mnafurahishwa na amri ya rais? Mnasema vipi Rais Ruto tu? Hebu nione kwa kidole, nione kwa kidole. Basi tumesema wakati ya kuongea na wahalifu imefanya nini? Imeisha. Tulikuwa tumepatia viongozi nafasi ya kuongea na watu yao, kwa sababu wamekataa kusikia na wameona wako na nguvu ya kupigana na nini? Na serikali. Sasa wacha wapambane na serikali. Na unajua ni watu gani wanaletwa hapa? Wanaletwa wale timu inaitwa SOG. Si mnawajua? Basi. Basi. Hata ukitoroka uende huko Baragoi, utafuatwa tu mpaka nini? Mpaka Baragoi. Kwa sababu hii imekuwa lucrative business for few individuals in this county and North Rift. Ni biashara. Na wewe kama unafanya biashara na damu ya watu, ama unataka siasa kupitia damu ya nini? Ya watu. Hiyo Isiolo tumefanya nini? Tumekataa. Isiolo, Madam Waziri, is one of cosmopolitan county in this Kenya, like Nakuru, Isiolo. All 42 tribes in Kenya lives here in Isiolo. All of them. So hatuwezi kubali hapa ikue Pokot ama ikue Ukraine. Na hii ni center ya nchi ya nini? Ya Kenya. Capital city ya Kenya inakuja wapi? Sasa badala ya kupeleka watu wasome shule, nyinyi mnawatrain waende waibe mali ya nini? Ya watu. Mimi nataka kuambia marafiki zangu ambaye nawapenda sana, wale wakora wachache wako kwa jamii ya Samburu na jamii ya Turkana, lazima mtoe wakora ndani yenu. Lazima wafanye nini? Watolewe. Kwa sababu wewe sema Waturkana wote nini? Si ni kweli? Hatuwezi sema Wasamburu wote nini? Tunakubaliana? Wale wakora wako ndani yao wanashirikiana kukuja kuharibu mali ya watu wa Isiolo. Si watu wa Isiolo peke yake. Hata Meru County imeathirika. Wameibiwa, wamefilisika wote. Sasa mpaka watakuja kwa mpaka mama zetu walali usingizi. Hiyo ni mchezo mbaya sana jamani. Na hatuwezi ruhusu kabisa. Hiyo hatuwezi ruhusu. Hii town lazima irudi vile Dr. Kuti aliwacha. Na mimi nimesema afadhali nikose kuwa tuta, lakini county ikuwe na nini? Na usalama. Sababu vile mnaniona mimi ni kijana mdogo sana, si ndio? Niko na maisha mrefu huko mbele. Sitaki kutafuta kura saa ile watu yangu wanakufa. So sisi hatutaondoka hapa ndani ya Isiolo mpaka hiyo mlima ivunjwe mzuri, wakora watolewe, ng'ombe ya kila mtu irudishwe. Haya, kwa hayo mengi na machache, si ndio? Tusimame, tusimame.